PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Mbagala jijini Dar es Salaam. Inasemekana bwana Diamond Platnumz Simba mnyama anakubalika sana kuliko wasanii wengine. Mambo vipi mama?
Poa.
Bwana, hebu piga kitu ya barakoa kwanza. Na mimi nivae barakoa. Bwana mama, tizama pale kwanza watazamaji waweze kuona. Mambo vipi?
Poa.
Naona kama kawa. Bwana, naona pande za Mbagala.
Sana.
Mambo shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, inasemekana Diamond ni msanii pekee ambaye anakubalika sana kuliko wasanii wengine. Unadhani hii inatokana na nini kwa mtazamo wako?
Hii inatokana kwa kufanya kazi zake vizuri na kukubalika, ndio maana yani watu wanamuona ni mwanamuziki bora kuliko wengine kwa sababu za shughuli zake, kazi zake zimesimama yani.
Inasemekana watu jamaa, yeye Diamond analoga sana, ndio maana ngoma zake zina trend nini.
Hamna uchawi kwenye mziki, ni kujituma tu kazi. Hamna uchawi, kile kipaji tu.
Kwa jamaa alogi.
Hakuna kitu kama hiko.
Watu wanasema Diamond Freemason.
Hakuna. Wewe unaona kazi zake zilivyosimama. Ziko poa.
Sawa sawa. Pande hizi za Mbagala jijini Dar es Salaam, pale ambapo labda Diamond Platnumz akitinga maeneo haya, ngoma ipi ambayo waga ikipigwa hivi mama unashtuka kidogo?
Ngoma ipi? Gere.
Okay, sawa. Gere ni ngoma ambayo Diamond Platnumz aliimba na mpenzi wake Tanasha, lakini baada ya siku chache kadhaa hivi penzi lao likavunjika.
Ndio nilivyosikia, lakini sina uhakika.
Kwa ile Gere ikipigwa mama moyo unalipuka kidogo.
Gere nzuri imesimama.
Kwa mtazamo wako nadhani kitu gani ambacho kinasababisha Diamond anakuwa hadumu kwenye mahusiano, anachezea warembo wengi sana?
Hamna, siwezi kujua katika masuala ya mahusiano, umeona? Siwezi kujua, mahusiano yana mambo mengi, yana nyanja nyingi, kwa hiyo siwezi kuelewa ni kitu gani. Huwezi ukamsemea mtu. Yeye mwenyewe ndo anaelewa yani.
Diamond anachezea warembo wengi sana, alafu baadaye anawaacha solemba, wanabaki manunguniko mengi sana.
Hamna, ndo ninachosema vile vile katika pande za mahusiano huwezi ukamsemea mtu, ni watu wawili wenyewe tofauti, ni watu wawili wao wenyewe wanajua jinsi gani. Unajua maelewano. Ndio hivyo.
Inasemekana Diamond analoga sana wenzake, ndio maana jamaa ngoma zake zinaenda. Ukiangalia Harmonize alijiondoa pale kwa Diamond baada ya kuona Diamond kama anamloga hivi.
Ngoma za Diamond ni nzuri, ngoma za Diamond zimesimama, zinachezeka. Watu wote wanazipenda kwa sababu zinachezeka, so ngoma zile za kupoza poza kukaa. Diamond ni mkali, hakuna uchawi hapo.
Vipi Diamond maeneo ya Mbagala hapa anaweza kumpata mrembo ama aendelee kuvuka mipaka?
Hakuna. Yaani ni yeye mwenyewe tu. Huwezi ukamchagulia mtu, yeye mwenyewe tu.
Sawa sawa. Bwana, mimi nataka uwape neno moja tu wale watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania. Uzungumza nao pale bwana, baada ya kufika maeneo haya na kuzungumza na sisi kuhusiana na kile kitu ambacho tunakizungumza kuhusiana na muziki wa Diamond, kwamba jamaa inasemekana ndio msanii pekee ambaye anakubalika sana kuliko wasanii wengine.
Sawa, mimi ninachowashauri wazidi kumsupport. Mimi mwenyewe nampenda, kazi zake ni nzuri, kazi zake zimesimama. Waendelee kumsupport, ni kijana anayefanya vizuri kwa kweli.
Sawa sawa. Bwana, mimi nashukuru sana mama.
Asante.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bado tupo Mbagala jijini Dar es Salaam. Bwana, wakazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam, jamaa wamechangamka sana kuhusiana na kile kitu ambacho tunataka kukizungumza hapa kuhusiana na muziki ambao Diamond Platnumz Simba Mnyama, kwamba Diamond ni msanii pekee ambaye anakubalika sana kuliko wasanii wengine.
Mtu wa kukaa na kujielezea. Ametoa nyumba 500 kuwalipia kodi wengine, kwa hiyo respect sana, tunamwombea aishi maisha miaka mingi zaidi.
Sawa sawa.
Sana sana.
Lakini bwana, wanazengwe wahuni wanakuambia Diamond jamaa analoga sana hivi, ndio maana jamaa ana hit mpaka leo mwanangu.
Unajua bwana, unajua kwamba kwenye mafanikio matatizo haya yaishi.
Yeah.
Wengi wanasema sema sana. Hata wewe pia ukifanikiwa watakwambia mengi jamaa hivi na hivi, lakini Mungu akishanyosha na bidii zako, ukiomba dua sana nakubalika.
Yes.
Tikia.
Watu wanakwambia bwana Diamond analoga sana, ndio maana Harmonize alikuwa pale na baadaye akaamua kunyanyua maguu hivyo kwa sababu bwana akaona kama kauchawi kamezidi hivi.
Hapana. Unajua kila kitu kina wakati wake. Tumeona kina nani kina nani wametambatamba. Kwa hiyo ni muda wa Diamond Platnumz. Yeah, kwa hiyo hata ukafanyaje, yani ni kipindi chake.
Diamond Platnumz maeneo ya Mbagala.
Yeah.
Yes. Eh bwana labda kitu gani ambacho ungependa kumwambia Diamond Simba mnyama kama endapo ungekutana naye hivi mzee?
Yep. Yeah, mimi nafanya game ya muziki. Kwa hiyo naitwa Taita Diamond Platnumz, tunaomba aje kusogea pande za Mbagala. Yeah, kwa hiyo naomba ni support kidogo mzee baba, kwa sababu nishafanya kazi kibao, nimeenda studio kibao, kwa vitu kama hivyo.
Yes.
Namkubali sana jamaa, kashainua watu wengi sana. Kashafanya makubwa sana ambayo hajawahi kufanya msanii wote hapa ndani ya Bongo.
Sawa sawa.
Yeah.
Eh bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Pamoja sana.
Take it.
Yes, mtazamaji wa PTV Tanzania, naona kuna mama hapa. Mama, habari ya leo? Mama kapiga barakoa, hataki kuzungumza kabisa, lakini sio mbaya. Mambo ya Mbagala bwana, Mbagala kumekucha, Mbagala mambo ni moto bwana, mambo ya leo bwana tunapiga story kuhusiana na Simba mnyama Diamond Platnumz. Lakini bwana niko na guy bwana, mambo ni aje?
Poa vipi?
Bwana fresh, watazamaji bwana, watazamaji wako pale bwana, mambo kama kawa.
Poa kama kawa.
Bwana naona kibegi nini?
Ya kama kibegi kama unavyojua soga zetu.
Kimondi.
Kimondi team Mondi, namkataa team Kiba, namkataa team Kiba.
Ah, kwa hiyo wewe Kibu namkataa kabisa.
Yaani namkataa kabisa Kiba.
Sawa sawa.
Sawa.
Bwana, inasemekana Diamond ni msanii pekee ambaye anakubalika sana kuliko wasanii wengine. Kwa mtazamo wako nadhani inatokana na nini mwanangu? Wafungukie wadau pale wana.
Mimi nawafungukia wana, ni kweli kitu hicho. Diamond anakubalika sana kuliko wasanii wote Tanzania. Kwani msanii mmoja wapo anaweza, afu anajicontrol muziki wake. Afu cha pili, Diamond muziki anafanya kama kazi, afanyii kama starehe.
Sawa sawa.
Na ndio maana Diamond anakuwa anashika chat sana, anakuwa na mashabiki wengi. Ndio maana kwanza hata akiimba nyimbo zinakuwa na trend sana na watu wengi, kwa sababu Mondi ni msanii mmoja wapo sana ambaye respect, nampa respect sababu anaweza na kazi anafanya kazi kama yeah.
Sawa sawa. Bwana, pande za Mbagala jijini Dar es Salaam tunakiwasha kama hivi. Bwana, inasemekana bwana Diamond jamaa analoga hivi ndio maana ngoma zake zinatembea sana.
Hapana, hapana. Haya ni maneno tu ya wasanii wengine na mashabiki. Diamond anaweza, sio kuloga, kuloga hapana. Imani hiyo haipo, mtu akaweza kaloga. Lakini kwamba kutumia kipaji chako kama kipaji, Diamond na kipaji mwenyewe kama mwenyewe. Muziki anaweza, umeona? Labda kusema mtu akaloga nini, sema unajua ndo wabongo alivyo. Ukiona umefanikiwa kidogo lazima kwambie unaloga, labda unatia hela kwenye muziki wako. Hakuna. Diamond ni kile ni kipaji chochote ambacho mzaliwa nacho mwenyewe kumpa Mwenyezi Mungu. Mungu ambariki.
Kwa hiyo sawa sawa. Kwa hiyo unayomwambia Diamond kwamba jamaa kama ngekewa hivi zimepita pale ndio maana ngoma zake zina trend nini?
Hao ni watu wa nongwa, nongwa yani nongwa ni watu wale walio mbaya ndio nongwa.
Sawa sawa.
Hasa watu wa nongwa walio mbaya, lakini Diamond msanii anaweza.
Waambie kabisa, waambie pale.
Kwamba ni nongwa, yani Diamond ni msanii ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ya, kama hivyo. Yani kile ni kipaji ambacho kuzaliwa nacho mwenyewe. Sio kama analoga. Ndugu zangu, hizo imani za upotofu kabisa.
Bwana Diamond bwana juzi hapa kaja na bonge la ngoma mwanangu, ngoma inakwenda kwa jina la Karantini, ni bonge la ngoma ambayo ina trend mpaka dakika hii. Diamond kama akidrop hapa Mbagala mzee, labda ile ngoma ile mzee ipigwe ama ni aje waipotezee.
Hapa na sina itaka sana ile ngoma ingie leo kesho, sababu Diamond ni msanii na kila kitoa nyimbo yake ile ya Karantini ni nyimbo moja wapo mzuri sana. Kwanza
Oya, mambo vipi?
Ah, fresh kaka, hali vipi?
Bwana mzee, naona begi kubwa.
Ah, ni kweli kabisa.
Bwana, watazamaji wako pale mwanangu, zungumza nao kwanza wakufahamu jina lako.
Mi naitwa Bwana Hassan Muhammad Nguseka. Ndio hilo ndio jina langu.
Bwana, inasemekana Diamond Platnumz ameshawasili maeneo ya Mbagala, una taarifa hiyo?
Hapana, bado sina taarifa hiyo.
Amekuja kupiga ngoma ya Karantini, ngoma aliyotoa juzi.
Leo hii bado sijapata taarifa hiyo, labda ningejua atafikia ukumbi gani.
Sawa sawa. Bwana, inasemekana Diamond ni msanii pekee ambaye ana mashabiki wengi sana kuwazidi wasanii wengine. Unadhani hii inatokana na nini?
Ile inatokana na kazi zake za muziki kuwa mzuri, ndio maana yeye anapata mashabiki wengi.
Wahuni wanakuambia Diamond analoga sana ndio maana ngoma zake zina trend nini?
Ah, huo ni mtazamo tu wa watu. Unajua mtu kwenye mafanikio na kazi zake kuwa mzuri, wengi wanakuwa wanaongea mambo mengi sana. Mwingine ataongea hili, mwingine ataongea hili, ila watu tunachokiangalia kazi zake tu namna gani zinafanya vizuri, na sisi mashabiki tunazozipokea tunazipokea vipi.
Sawa sawa.
Hilo ndio sisi tunaloliangalia.
Watu wanakuambia Diamond analoga kina Rayvanny, Harmonize, ndio maana jamaa kama anataka kunyanyua maguu hivi. Rayvanny, Harmonize ashachomoka pale. Na sasa hivi inasemekana Rayvanny yeye anataka kunyanyua maguu.
Ah, Hilo kama atatoka atachomoka pale, naweza nikasema kwamba anaweza akatoka, lakini sio kutokaji wake ndio kwamba labda itafifia ile Wasafi ama labda yeye Diamond labda atashuka hadhi pale alipo. Hapana, mimi naamini atakuwa katika chati yake hata kama wao wakiondoka, na nadhani watapatikana wenginewe zaidi ya huyu Rayvanny na wengineo waliotoka.
Inasemekana bwana Diamond yani nyota yake inang'aa, lakini inategemea vijana wake.
Hapana, hilo mimi naweza nikakataa kwa sababu kabla ya vijana wake bado alikuwa anang'aa kuanzia muda mrefu tu, kabla ya kina Rayvanny, kabla ya kina Harmonize, tulikuwa tunamuona alikuwa anafanya vizuri na watu walikuwa wanampenda, na ujaji wao naweza nikasema tu kwamba ndio umeongea.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.